Is what he was crying about during the last term of Uhuru Kenyatta. Vile tu anafukuza watu ndio walikuwa wanafukuzwa. Ile tu maneno walikuwa analia ndio wanafanya. Hakuna haja. Sasa hata ukifukuza hii viongozi hawa na hii wananchi utafanyia nini? Huwezi impeach hii wananchi. Huwezi watoa kwa viti, hata hawana viti, hawana hata chakula. Hii watu ya kanisa huwezi impeach hawa, huwezi abduct hawa. What will you do with the people? Unaweza fukuza kiongozi kwa kiti, lakini unaweza kumtoa kwa roho za watu. Andũ aya tũtũmagĩtua andũ gũthiĩ ta ngoro ciao irutwo. Ũgwĩka atĩa na andũ aya? So let people not be worried. Hii maneno ilikuwa hebu juzi. Hiyo iko ground, iko namna hiyo. Hii ya Murang'a jana iko namna hiyo. Si iko namna hiyo? That is the ground. And I told them, I told the president, usiguze hii mlima. Utapata shida kwa hii mlima. I told him. Nikamwambia hii watu mimi nawajua. Mimi ni mzee. I'm 59, naelewa hii watu ya mlima vizuri. Hao vijana wanatembea na hao hawajui hii mlima, walimezaliwa juzi, wengine ni watoto ya Serelak. Hii mlima inakuanga namna hiyo. Ukiipatia heshima inakuheshimu. Ukiwatunza vizuri wanakutunza vizuri. Ukiwaonesha madharau wanakuonesha nini? And that is a mountain for you. And they don't shout a lot. They wait until the day unakuja kwa hao. Hao watu ya mlima hawezi kwenda kutafuta wewe Nairobi, wanakugojea mpaka ufi ama utuma, wanakuambia what their hearts are feeling. Hao watu ya mlima tulipatia president 87% of our vote, tukampatia 47% of his government. So saa ile tunaona watu wetu wanafutwa kazi, wanabomolewa kama wanyama, tunasikia vibaya sana. Mimi nilishtakiwa pale kwa Senate, nimekataa ubomoaji wa manyumba ya watu maskini, kwa sababu mimi na rais tulikuwa tumesikizana, tukipata serikali hatutabomolea watu. Sasa rais ameniambia mimi Rigathi Gachagua niende nikasimamie maskini wabomolewe. Mimi nikamuuliza rais, unanijua vizuri, mimi nikasimamie watu wabomolewe? And let me tell you, mimi nilisema afadhali niende nyumbani kuliko kwenda kubomolea watu maskini. In fact, I have more peace of mind than those in government. I have more peace. Si mimi nimekuja hapa nimekubalika. That is the joy of a leader. Sasa wewe ukiwa kwa kiti, ukitumana condolences watu wanasema isisomwe. Sasa uko kwa kiti ndio, lakini raia wanakataa. Let us listen to the people. I ask the president, his deputy, and the rest of those in government, let us listen to the people. Hawa wananchi tusiwatoze kodi zaidi. Already they are overburdened. Na hiyo maneno nimesikia inataka kuletwa bunge, tafadhali msikubali. Don't allow it. Murakienda nginya gwitia thakame. It's too much. These are the same people. Let us have policies ya kusaidia wananchi. Na ndio nikamuuliza rais wakati huo, nikamuuliza rais, sisi tulisema mambo ya mama mboga. Siku hizi hakuna mtu namtaja. Mambo ya bodaboda hakuna mtu nataja. Tukasema tutatoa watu kutoka bottom waende hapo. Kuna mtu alitoka chini kwenda juu? Muko chini ama muko juu? That is the issue. Those were the issues. Those are the issues I was telling the president. Let us listen to the people. Hii watu tuliwapatia maahadi mingi sana. We promised them a lot of things, but we are doing the exact opposite. Mimi nilisema hii mambo ya abduction nikiwa Mombasa and extrajudicial killings. Nikaambiwa ati ninaingilia vikosi vya usalama. But I was just being truthful. I spoke.